Pengine Pep Guardiola kuwa na kiburi cha kikosi kipana ndo kinamfanya pia aweze kuwa na utawala mkubwa sana wa kujitutumua kwenye michuano ya EPL, kwenye UEFA Champions League, lakini pia kuna FA na Carabao ameshaondolewa, sio?
Yes.
Na tunajua maisha ya soka ni mafupi sana. Kuna baadhi ya timu ambazo unaona kuna kuchoka kwa baadhi ya wachezaji ni kwa sababu wanakosa ule upana, lakini Pep mtaji mkubwa alionao ni upana wa kikosi na ndo faida ambayo anaipata.
Pep ana kikosi kipana, sio wachezaji wengi.
Okay. Kwa hiyo kuna tofauti ya wachezaji wengi
Hilo na kikosi
Na
na
kipana.
kikosi kipana.
kikosi kipana.
Hilo watu walielewa. Yaani unaweza, yani una tofauti kati ya kuwa na wachezaji wengi na kuwa na kikosi kipana ni kwamba umeona kwa mfano Pep.
Ilikoje hilo?
Pep ni mfano mzuri sana wa kikosi kipana kwamba akiwa hayupo Kevin De Bruyne, kuna mtu kama Bernardo anakupa kitu.
Naam. Okay. Okay.
Kuna mtu Phil Foden sasa hivi anakupa kitu.
Anakupa kitu.
Back in the days, kipindi msimu wa kwanza Jack Grealish ndani ya klabu ya Manchester City haukuwa msimu mzuri.
Naam.
Na unaona Pep hakuwa na pressure wala kuwa hana chochote, alimwacha, akamwambia you will be better in time, si ndio? Riyad Mahrez msimu mnyuma alikuwa hatumiki sana, lakini tunaona the way alivyokuwa anatumika baada ya kupata nafasi. Maana sasa hivi ameenda yuko Uarabuni huko anakula hela za mafuta, maokoto muhimu.
Maokoto hiyo.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unaweza ukawa na idadi kubwa sana ya wachezaji kwenye kikosi chako, lakini akikosekana mchezaji mmoja gepu likaonekana. Sasa hapo ndo tunarudi, je, una kikosi kipana au una wachezaji wengi? Kwa maana kwamba kama una kikosi kipana ndicho kitu hicho anachokifanya Pep.
Okay.
Yaani hata akifungwa hatoi excuse kwamba mchezaji A, B, C hawakuwepo, that's why tumepoteza hii game. Hapana. Ataongea kulingana na, yani ataongea kitactical. Ataongea kama coach, ataongea bwana ni moja mbili mambo ya kimpira na nini. Lakini ukija kusema kwamba wachezaji wengi, kwa mfano jana baada ya Yanga kupoteza kwenye vijiwe vyetu vya kidigitali huku kwenye magrupu, kunakutana na wajomba kwa sababu mechi tunaangaza bandaumiza, wanakuambia mchezaji fulani hakuwepo, mchezaji fulani hakuwepo. Hapo nikarudi nyuma nikakumbuka kwamba wanakuambia Yanga na kikosi kipana. Then jana kocha amefanya tu twisting kidogo ya kikosi, watu wanaanza kumlaumu kocha. Sasa je, Yanga na kikosi kipana au ina wachezaji wengi? Kama na kikosi kipana, basi lawama hazitakii kuwa vile. Inabidi watafute kitu kingine cha kukiongelea, lakini sio kwamba labda ile reshuffling ya kikosi ndio imesababisha Yanga kupoteza. Lakini kama ina wachezaji wengi, kile wanachokiongea ni sawa. Kwa maana kama imekosekana tu labda Aucho, watu wanasema kwamba timu katikati ilipoa na nini. Bro, yani mpira hauko hivyo. Ndio maana Pep ana hiyo luxury kwamba umeona no Haaland, yani no Haaland no problem.
Okay.
No problem.
Atakaa Alvarez atascore. Si ndio?
Okay.
Yani Foden atafanya shughuli zake. Akiwa labda yupo Ederson, kuna goalkeeper mwingine atakaa. Kwa hiyo Pep anafundisha hicho kitu.
Sema Pep bana ni muhuni sana na anatuchanganya sana. Mimi napoenda kutazama game za Manchester City najitahidi sana niumize kichwa niweze kumuelewa Pep kwenye namna anavyo hopti kwanza kufanya selection ya kikosi, anavyo hopti pia kuitengeneza system, kwa sababu si wachezaji ndo wanatengeneza system pia ndani ya uwanja.
Naam.
Sasa tazama game ya jana, kamtoa Akanji kule kwenye backline, kamkalisha na Rodri pale katikati. Na mara nyingi tunaona Akanji ni mzuri sana kwenye build up na tunaona alivyokuwa anacheza nyuma, lakini ni kama huwa anawapishanisha hivi. Na mara nyingi huwa tunamuona hata Ruben Dias naye anaweza kamweka pale katikati kwenye holding midfielder, sio akakaa na Rodri. Lakini jana Akanji amemtoa kule nyuma kama beki wa katikati, kakaa na Rodri pale mbele ya mabeki wa kati, kwa maana kwamba Walker, Ruben Dias na Josko wao walikaa kama mabeki wa back three wa nyuma, lakini mbele yake Rodri pamoja na Akanji walikaa tu mbele yake, alafu kule mbele Grealish, Foden, Bernardo kamaliza. Kwa hiyo unaona sasa namna ambavyo anaweza akakuvuruga na hahitaji uweze kumkariri.
Wana operate.
Yani kwamba leo atakuja na wachezaji hawa, sijui mchezaji huyu atacheza katikati, huyu atacheza namba 8, sijui huyu atacheza namba 9. Yani tu ili mradi akuvuruge usimuelewe. Na mara nyingi naona Pep unaweza akahakti, yani unaweza ukawa unaitazama Manchester City ukawa unajiuliza Manchester City wamezidi uwanjani, lakini yeye unaweza ukaenda na timu yako kwamba kila mtu amkabe mchezaji wake, alafu Pep yeye anakuwekea kitu kimoja cha mchezaji mmoja asikabike, yani
Anabaki kuwa free.
Yani free role.
acheze uwanja mzima.
Yeye hao anacheza uwanja mzima na kuwatazama wengine.
Ile role ya Max Nzengeli mpia.
Sasa hapo atakuvuruga.
Yaani unajua kitu kimoja Edgar ambacho umekiongea kizuri sana. Mimi nilikuwa namfuatilia Pep. Yaani nikataka kujua Pep yukoje, anafanyaje vitu vyake, Pep anajifunza. Pep anakwambia yeye ana makocha wake watatu wakubwa anaowakubali sana duniani. Aliwataja. Alimtaja Arrigo Sacchi, Alimtaja Johan Cruyff, akamtaja Marcelo Bielsa.
Ah, okay.
Au makocha wote watatu. Unajua kwa wapenzi wa mpira haya majina ni majina mazito sana yanapokuja kwenye swala la coaching level.
Mm.
Kwa maana unapomwongelea mtu kama Arrigo Sacchi, unapomwongelea mtu kama Johan Cruyff, hao ndo tunasema ndo watu walioupa mchezo wa mpira shape, yani ndo makocha ambao waliushape huu mchezo wa mpira wa miguu.
Mm. Mm.
Maana back in the days hata mtu ukiingia Google, ukigoogle matokeo ya zamani unakuta timu imefungana 12 kwa 15.
Mm.
Yaani zamani mpira ilikuwa ni all about attacking. Yani kwamba wewe shambulia. Ndio maana zamani sijui mfumo nyuma unakuta tu beki wako wawili, katikati wamejazana, mbele ndo rundo. Kwa zamani lengo la mpira lilikuwa ni moja tu, kufunga.
Mm.
Kwa hiyo Arrigo Sacchi na ile AC Milan yake, lakini pia Johan Cruyff alikuwa na Barcelona. Kwa unaweza kuona kwamba hawa ni makocha wawili wakubwa duniani ambao waliupa mchezo wa mpira wa miguu shape, walianza kushape.
Mm.
Na ukichunguza vizuri sana utagundua kwamba nowadays hakuna mfumo mpya.
Ah, okay.
Yaani hivi wanavyovifanya, unajua kuna tofauti kati ya pattern na system.
Mm.
Pattern ndo zile ambazo tunaziona on paper, 433, 422, sijui 541 nini, lakini system ni vile inavyo operate uwanjani.
Mm.
Kwa mfano team A na team B zote on paper unaweza kuona kwamba zimeingia na 433, lakini moja akacheza katika system, moja akawa na 433 flat, mwingine akawa na 433 defensive, mwingine, kwa hiyo inatofautiana. Ndio maana kwa mfano mfumo kama 442 tunasema moja kati ya mfumo mama ambao pia hata Sir Alex Ferguson alikuwa anaupenda sana, ndio huo ndio mfumo alikuwa anawatesea sana watu.
Mm.
Ule 442 unaweza kwa, yani unaweza katika system unaweza kuunyumbulisha, ukawa unacheza 442 flat, ukacheza 442 diamond, ukacheza 442 attacking, inategemea na wewe unahitaji nini kwenye hiyo game. Kwa hiyo baada ya Pep kusikia ametaja hayo majina matatu, amemtaja Marcelo Bielsa, amemtaja Arrigo Sacchi, pia amemtaja Johan Cruyff.
Mm.
Nikajaribu kujifunza katika hao makocha wote watatu Guardiola kuna vitu gani amechukua. Tukianzia kwa Arrigo Sacchi, Pep Guardiola amechukua ile tactician level, yani ule ufundo, unyumbulifu wa system ndani ya kiwanja. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu kama Akanji umezoea kumuona kwenye mid,
Mm.
Defensive.
kwenye central defensive, unakuja kumuona yuko mbele ya ukuta. Siku nyingine unaweza kumuona amewekwa kama fullback. Kwa hiyo yani ule unyumbulifu pia ni kitu ambacho Arrigo Sacchi alikuwa anakipenda sana. Yani alikuwa anawachia ile free wachezaji wake kwamba hebu cheza katika sehemu ambayo utakuwa huru kunipa kitu ambacho nakihitaji. Lakini pia ukija kwa mtu kama Marcelo Bielsa, Pep amechukua ile tunaita flow ya mchezo.
Mm.
Tunakumbuka ile ni Leeds ya Marcelo Bielsa ni timu ambayo moja kati ya klabu ambayo ilikuwa inafunga goli nyingi, lakini pia ilikuwa inaruhusu goli nyingi kutokana na kwamba Marcelo Bielsa sio muumini sana kwenye kuzuia. Yeye bado anaishi kwenye zile falsafa za yani Marcelo Bielsa anapenda tupishane, yani njoo nakuja, njoo nakuja. Kwa hiyo moja kati ya kitu pia ambapo Pep anakipenda ni hicho. Yani Pep akikutana na timu ambayo inapishana naye huaga na enjoy sana. Lakini pia ukija kwa mtu kama Johan Cruyff, Pep amejifunza ule ufundi ndani ya kiwanja, yani kule kujiamini. Unajua Pep Guardiola ana ule uthubutu kwamba wewe toka kwenye defense kakae kwenye eneo la kiungo, najua utanipa kitu unachokitaka. Makocha wengine waga wanataka ile sure kwamba huyu nikimtoa hapa nikimpeleka pale akishindwa kunipa kitu anachokitaka hapa shughuli ninayo, nitapigwa spana za kutosha. Lakini Pep amewapa hiyo confidence wachezaji wake, na unaona mara nyingi huwa inamlipa.
Mm.
Kwa hiyo hata wachezaji wa Man City ukiona mchezaji ametolewa kwenye nafasi yake ameenda kuwekwa kwenye nafasi nyingine, huoni ile akiwa na hofu, kwa sababu Pep anapenda sana kuwacheza wachezaji wake wacheze wanavyotaka. Lakini pia hata mazoezini Pep huwaambia wachezaji wake mazoezini ndio sehemu ambayo fanya sana makosa. Yaani kama una kitu unataka kujaribu, kijaribu mazoezini.
Mm.
Ili utakapokosea mimi nitakurekebisha.
Mm.
Ukiingia ndani ya kiwanja utakuwa mtu mpya.
Ah, okay.
Lakini hata Bastian Schweinsteiger kipindi Pep anatoa pale ndani ya klabu ya Bayern Munich, Bastian Schweinsteiger kabisa alisema kwamba nilikuwa sijui kwamba sina control ya kutosha mpaka Pep Guardiola alivyokuja.
Mm. Mm. Ah, okay.
Huyo anamwongelea Bastian Schweinsteiger ambaye alishashinda mataji yote makubwa.
Mm.
Tayari alishatoka kuchukua kombe la dunia, sijui yani mataji mengi makubwa tayari alikuwa nayo, lakini anaongea kauli kama hiyo, inaonekana kwamba tactical level ya Pep Guardiola iko mbali sana na makocha wengi wa hivi sasa. Mbali sana na makocha.